Yesu alipowaita wale mitume 12 kabla Yuda hajamsaliti, si ndio wachungaji? Aliandaa Pasaka. Biblia inasema alitoa mkate. Biblia inasema Yesu ni mkate wa uzima. Alipotoa ule mkate akaumega, akampa kila mtume ama mwanafunzi wake kipande cha mkate. Ina maana kila mtu kama ni watumishi wanapewa sehemu ya utumishi katika mwili wa Kristo. Tunaenda sawa? Hakuna mtu aliyepewa ukamilifu wote unasema huyu ni perfect. Kila mtu amepewa sehemu ya mkate. Sasa sikiliza, na kila mtu akiheshimu hiyo sehemu. Maana saa ingine Mungu anapopita kuwakumbusha watumishi watakatifu ambao wanataka kuzoelea wokovu, anapopita watu wengine wanasema, ningejua nisingekuja, kwa nini naonywa? Sikiliza, Mungu akikupenda atakuonya na kukukaribia. Maana yake anakuambia, mwanangu, hiyo njia sio sawa, sikukuita hivi, nilitaka hivi. Alafu nasonga mbele. Na wala watumishi feki wataisha moja baada ya mwingine, watafutika moja baada ya mwingine. Inakuwaje Sumbe? Roho Mtakatifu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hachangiagi utukufu na vitu vingine. Vitafutikaga vyenyewe, vitaondoka vyenyewe, itabaki original Jesus.